Kwa Bwana wetu Yesu Kristo zitukalie sisi sote sasa tunapolisikiliza neno lake. Amen. Neno letu kama lilivyo katika kalenda yetu ya KKKT leo ni neno la Mungu kutoka Zaburi ile ya 37 mstari wa 23 na ule wa 24, lakini itaendeleza mistari michache kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ile ya 37 mstari ni ule wa 23 na kuendelea kidogo. Inatangulia kusoma kwa jina la Bwana. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Jiepue na uovu, utende mema na kukaa hata milele, kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake, wao hulindwa milele, bali mzao wasio haki ataharibiwa. Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Kinywa chake mwenye haki hunena hekima, na ulimi wake husema hukumu. Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi. Na tunaambiwa katika Luka 10:33 na 34, katika Injili ya Luka 10:33 na 34 tunaambiwa maneno haya, mstari wa 33 na 34 anasema, lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Akakaribia, akafunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitalipa. Mimi nitakaporudi nitalipa. Ni Msamaria huyo, anasema mtunze huyu. Ni mataifa, mtu ambaye tunajua hawakumjua Mungu sawa sawa, lakini ndiye anayemsaidia yule mtu aliyeangukiwa na wanyang'anyi, na watu wa Mungu wenyewe waliopaswa kuwa ni wa kwanza kusaidia wakipita kando. Lakini hata katika maisha yetu ya kawaida, mtu lazima ajiulize, nimetoka wapi? Hapa nilipo ni wapi? Ninakwenda wapi? Ili aweze kutengeneza jinsi ya kuendeleza hali anayotaka ibadilike, aweze kuendeleza maisha ya familia yake, aweze kuendeleza kanisa, aweze kuendeleza shule, aweze kuendeleza chochote ambacho kinamkabili kufanya. Kwa hiyo, wapendwa watu wa Mungu, kanisa ni nini? Kanisa sio kitu kingine. Kanisa la Mungu ni wewe hapo na mimi hapa, pamoja na wote wengine waliitiao jina la Bwana. Kwa hiyo huu mtu wa Mungu wewe, Bwana Yesu asifiwe. Yewe nguke nduwerua huu mtu wa Mungu upo kanisani. Kanisa ni mwili wa Kristo, lakini wewe ni kiungo. Kwa hiyo huu mtu wa Mungu. Kuwa hivyo haina maana kuwa hutapungukiwa na kitu. Kuwa mtu wa Mungu haina maana kwamba utatembea tu. Kuna shairi pambio linaimba kwamba kwa Yesu ni tambarare, tambarare kwa Yesu. Si kweli. Kwa Yesu sio tambarare. Kuna kujikwaa, kuna kuanguka, kuna kuteleza, lakini pamoja na hayo mtu hana haja ya kuketi hapo kwenye tope milele. Lazima aamke, atembee, aanguke tena, aamke, atembee mpaka afike mwisho wa safari yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Katika maisha kuna milima na mabonde, kuna kuanguka na kusimama tena. Unamtegemea Mungu na kumwamini ndiyo ngao yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumwamini Mungu na kumtegemea ndiko kutakako kusaidia wewe kusimama na kuendelea na kufanikiwa katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linatufundisha vizuri mahali pengi tu Tukimwamini na kumtegemea hatatuacha, bali atatuokoa na hata kizazi chetu hakitaachwa, kitabarikiwa. Kwa hiyo wapendwa, katika maisha mnayoishi, mnaishi kitu ambacho mtaacha urithi. Hebu kumbuka mwisho wa amri, Mungu alisemaje? Mwisho wa amri hizi Mungu anasemaje? Anasema, mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye nini? Nawapatiliza wana kitu gani? Lakini na warehemu nani? Maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo what you are doing utawarithisha kizazi kinachokuja nyuma yako. Kwa hiyo wapendwa, tujue kwamba maisha yetu si bure. Tutarajie kitu kikubwa kama tutakuwa tunaishi vizuri mikononi mwa Mungu. Na hii itakuwa ni kumbukumbu nzuri katika maisha ya vizazi vinavyokuja kwa ajili yako wewe, kulingana na maisha ambayo umekuwa ukiyaishi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kanuni ya maisha ya mtu wa Mungu wakati wote ni kutenda mema tu siku zote, kama mwimba Zaburi ile ya 34 mstari wa 14 kwamba uwache ubaya ukatende mema, utafute amani ukaifuate. Na ukiendelea kidogo utakuta ushuhuda ule mwingine ambao anasema, nalikuwa kijana lakini sasa mimi ni mzee, sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba nini jamani? Akiomba chakula, maana watabarikiwa tu. Kwa hiyo tupige vita mambo ambayo ni kinyume na haki, tupige vita mambo ni kinyume na neno la Mungu. Tuwe watenda haki, tutende haki, tufanye yaliyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu tutabarikiwa sisi wenyewe pamoja na vizazi vitakavyokuja nyuma yetu. Haki na uaminifu vikiwepo, Mungu mwenyewe huvithibitisha na kuvikuza, lakini na kuviendeleza pia. Neno likaendelea kuasa kuhusu mitume katika kanisa kwamba maneno ya vinywa vyao yaakisi sheria za Mungu ambazo ndizo mwongozo wa maisha yanayotakiwa hapa duniani. Maneno ya watumishi wa Mungu, maneno ya mitume wa Kila mtu ni mtumishi, na katika Waluteri kuna ukuhani kwa wote. Kwa hiyo kila mtu anawiwa kutumika vizuri. Kwa hiyo maneno ya kinywa chako yaakisi mwanga unaotoa cheche za Kristo katika kutumika hapa duniani. Wachawi wanajua vizuri, wanajua kwa sababu kwani mchawi anafanya kitu gani? Anapotoka kule nyumbani kwake, sijui yuko huu nyefuna kisaja huu, anakuja akikimbia, anakaa pale mlangoni kwako, anapiga ule mlango, lakini hafanyi kimya kimya. Huwa anafanya nini? He utters, ananena. Hapa watoto wao wanasema, kwa wajinga, huyu mtu afukariki, akose pesa, afanye hivi, alafu yanatokea. That's what he does. Ndicho anachofanya mchawi. Kwa hiyo anaelewa maana ya kuumba, jinsi ya kutumia huu mdomo ni hayo, japo sasa wanatumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema sisi ni mashahidi na mitume na wawakilishi wa Mungu hapa duniani. Alichofanya Mungu na sisi huwa tunafanya, na tunafanya bila hata kujua. Sasa tujue leo kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, sisi ni mitume wa Mungu, lakini tunapaswa, lakini pamoja na ukuu tunaopewa na utukufu tunaopewa, wapo waliowekwa mbele yetu kutuongoza. Tuna maaskofu, tuna wasaidizi wao, tuna wakuu wa majimbo, tuna wasaidizi wao, kuna vituo mbalimbali wamewekwa watumishi kule, ni viongozi hao, wanawajibika kutuongoza sisi. Kwa hiyo na sisi tunawajibika kuwasikiliza na kuwatii. Hata hapa nimeona mzee wa kanisa akihangaika sana akitafuta watu kule na kuwaelekeza mahali. Maelezo ya awali, Zaburi hii ilitungwa wakati mipango ama taratibu za jamii fulani zilikuwa zikivunjika ama kuvunjwa. Kwa hiyo ikasomwa ili kuwarejeza katika umoja wao, na katika maelezo yaliyofuata Zaburi hii ikawa kitu kilichopendwa sana katika madhehebu na vikundi mbalimbali. Kwa hiyo zikatumika kama ile Zaburi ya 127 inayosema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure, na kadhalika, ambayo inasomwa mahali pengi tu. Mtu akipata mtoto inasomwa, mtu akihamia nyumba yake inasomwa, mtu akipata baraka yoyote inasomwa, ni ili kumtia moyo na kumwonyesha baraka ambayo inapatikana katika maandiko hayo.
Na kina nani ambao wanahusika sana na zaburi hii? Zaburi hii inakuhusu wewe na nyumba yako. Zaburi hii inahusu wanafamilia, familia ambayo ni baba, mama na watoto wake. Kwa pamoja, umoja unawahusu ili waweze kushirikiana na waweze kuendelea katika kaya yao, waweze kuleta maendeleo ya kweli. Umoja. Unajua kuna umoja ambao tunaona kuna umoja lakini hakuna umoja. Unakuta kila mmoja ana nia kivyake. Baba anakwenda huku, mama anakwenda huku, wala mambo yanayofanyika hapo hayana msingi wa umoja. Ni kila mtu anapuyanga jinsi anavyotaka. Kumbe tunahitaji kukaa pamoja na kunia pamoja na kupanga pamoja, ndipo baraka zitakapoonekana katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenye neema na rehema, ulimtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washirika wa Roho Mtakatifu. Twakuomba yapokee matoleo haya tukuleteayo sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Bwana akae nanyi. Na tumhimidi Bwana Mungu wetu. Pokeeni baraka. Bwana akubariki na kukulinda.
Uso wake akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho.